Ya hii gari ili V8 uwaga alizimwagwi, kazi zake inatakiwa liwe uwaga alizimwi. Eti watu Tamba.
Naam.
Sasa watu wanataka mimi nisifurahi. Hivi ningepata mimi haya matatizo, kwani yule asingefurahi eh?
Angefurahi.
Hebu jiulizeni, mimi na yule tuna maugomvi, lingetokea tatizo yule asingefurahi
Angefurahi. Angefurahi.
eh?
Hilo ni jambo lisilopingika.
Oh, mmeua mlinzi, mmeua mlinzi. Ah, wapi ndugu yangu, wewe unaniambia wewe jiandae ndugu yangu. Mimi ndugu yangu, yani nikwambie kitu kimoja eh? Eti ananiambia jenga nyumba Masaki. Mi Masaki ninazo nyumba nimepangisha eh? Aisee, dunia hii ina mambo sana hii. Niacheni jamani, niacheni na mimi nicheke nifurahi. Lakini ukweli upo eh? Na mimi niwaambie kitu kimoja ambacho nyinyi hamkifahamu. Mimi sinaga michezo ya kipumbavu kama alikuwa anafanya huyo mtoto. Sinaga michezo hiyo, sinaga michezo hiyo ya kijinga katika maisha yangu. Yaani kama mtanisubiria kwenye ishu ya utapeli, kwa hilo mtachelewa. Sinaga show hizo mimi, sawa. Yaani kama mtanisubiria kwa ishu ya utapeli, hiyo kwangu saulini. Yaani hiyo kwangu mtasahau. Sina shida ya kumtapeli mtu tena kwa hilo hamwezi kunipata kwa sababu katika maisha yangu hakuna kitu ambacho naogopa kama kumtapeli mtu.
Wanataka kusubiri.
Hakuna kitu ambacho naogopa mbele ya Mwenyezi Mungu, shahidi ananiona hapa na naendesha gari hii. Hakuna kitu ambacho naogopa kama kumtapeli mtu. Hiyo kwangu never, ni sumu. Sahau. Yaani kama mtanipigia dua hilo, hilo hamtonipata kwa sababu sinaga michezo hiyo. Mimi ni kama mzazi, kama baba.
Wewe,
Uwaga watu wengi wanaotapeliwa, mimi ndo uwaga nawaokoa. Saulini kabisa hilo. Sasa yani, sikiliza Tamba, kuna mtu hapa ananiambiaje? Angalia moment, hakuna mtu anayekusifia Tamba. Hivi wewe, yani ogopa sana mtu anayesifiwa, ogopa sana.
Mshamba wewe.
Mimi sitaki kupakwa shombo ya kusifiwa. Mimi napendwa na mtu mmoja, lakini mwenye faida. Siwezi kusifiwa na wanafiki hata siku moja.
Na ndio inavyotakiwa wanafiki kwanza hawana maendeleo.
Mimi napendwa na mtu mmoja, lakini ni mtu ana faida. Mimi nataka kusifiwa.
Ni wanafiki ambao hawana maendeleo.
Hey, mimi na sasa wewe mfano Tamba, Tamba hey.
Kula waambie kwanza. Unasikia? Manyaunyau.
Hey.
Waambie huyo mtaalamu wao alikuwa na vyuma kama hivi.
Ndio nashangaa.
Huyo mtaalamu wao alikuwa na vyuma kama hivi.
Hawa nisikilize hapa, kama huyu mwingine anakwambia we kama mganga niroge mimi, mwenzenu naye alisema hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukifanya kweli mnatulaumu.
Alisema hivyo hivyo.
Mwenzenu naye alisema hivyo hivyo, mwisho wa siku tukifanya kweli mnakuja kutukana hapa.
Waambie walikuwa na vyuma kama hivi we jamaa zake.
Hey, kuna mtu hapa kajibu vizuri sana, anakwambiaje? Siku zote wanayokusifia ndio wabaya. Hey,
Mimi ukiniuliza mtu yoyote mshamba hawezi kuwa rafiki yangu. Na siku ile nilimwambia mbele yako Manyaunyau.
yani kweli.
Huwezi kuwa mshamba la fani. Sasa hao wanaongea, unauliza swali moja kwamba huyo jamaa alikuwa na vyuma kama hivi, chuma kama uliokalia wewe anacho?
Akitoe wapi? Akitoe wapi?
Hana.
Alikuwa na kibaskeli kile kibatavuzi kile na kimepigwa moto pale.
Anasema ana gari.
Halo Manyaunyau.
Ya, mambo.
Poa, vipi hali?
Alhamdulillah, karibu.
Achana na ule ni mwizi ule.
Watu mpaka tuna majina hao. Wanataka kuwa na chuma kama hii.
Hata ndugu yangu aliwahi kumtapeli, aliwahi kutapeli hata ndugu yangu.
No, wengi sana wamelia, wengi sana. Zile ni dua za watu, zile ni dua za watu.
Ule hakuna kabisa, hakuna mtu pale.
Mimi ukiniuliza nitakwambia ni mpumbavu kwa sababu alikujaga kunitukana mimi bila kosa.
Sasa Manyaunyau,
Yeah.
nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Ya, haina neno, chukua namba hiyo ya simu ni cheki WhatsApp nikishatoka live.
Okay, sawa.
Ya, tuma voice niambie shida yako. Ni cheki hapo WhatsApp ndugu yangu, nikishatoka live ya tutazungumza.
Oh, okay, shukrani.
Haya, poa poa. Watu bwana, watu mnakasirika, mnataka mimi nisifurahi, wakati hata yeye angepata mimi ningepata matatizo na yeye pia angefurahi. Eh? Ngoma draw.
Ndo binadamu walivyo.
Paseni karibu.
Mr. Manyao,
Mambo.
safi kwema.
Wema karibu.
Mbona ongei?
Mamluki. Watu wanakuambia uchawi kumbe upo.
Uchawi upo, kani hawajui?
Hebu nyamaza kidogo Tamba. Hebu Tamba,
Sijaja
Eh.
ngoja kidogo.
Sawa.
Ngoja.
kufundisha jambo ambalo ni la msingi na nzuri. Nataka nimfundishe dadangu Mange Kimambi. Dadangu, unajua ni mpambanaji, unatafuta riziki na riziki zinatafutwa tofauti. Wewe unatafuta riziki kwenye mitandao, kusema mambo ya watu.
Mange Kimambi. Mange Kimambi.
Sina uhakika, siwezi kukwambia ni
Ana shobo huyu.
hiyo, unajua, ila leo nimekuja kukufundisha kitu kimoja. Watanzania, wananchi, nchi ina mtu ambaye ni kiongozi, ambaye ni rais, huwa anaheshimiwa. Sasa unapovuka mipaka kusema vitu vya ajabu,
Ana shobo.
unakosea na utapata shida, kwa sababu
Ah, namba yangu ya WhatsApp hii hapo hiyo.
cha kwanza, rais katika nchi huwa ni mtu anaombewa, kwa sababu kabeba mzigo mkubwa. Sasa wewe katika kutafuta
Ngoja. Ngoja hapa. Ngoja. Sultani nilikumute lakini unaweza ukatoa mute kidogo kama utakuwa upo kwenye makelele. Maana simu yako inakuwa na makelele sana.
Nilikuwa nimetoka nje, si unajua nilikuwa ndani.
Ah.
Nilikuwa nimetoka nje. Niko na mimi nilitoka kidogo, niko siko da, niko kama.
Ah, umeenda kama?
Na kama na kazi huko kama na mwezi mzima niko.
Okay. Umeenda kupambania huko mzee.
Si unajua tena ni sehemu ambayo ukiwa unapiga kazi vizuri utaitwa kila sehemu.
Ya, ni vizuri zaidi kweli. Hiyo ni zaidi.
Ukiwa unaitwa sehemu ndo hata siku nimefika. Kwanza jamaa yako niliona anatangaza kwamba yeye karibia awe na bendera yake. Wakati watu tuna bendera mpaka kule gari tuna bendera siku nyingi. Wewe akiona mtu anasema na yeye anataka bendera yake. Niliona klipu moja hiyo kwamba eti na mimi nataka niwe na bendera yangu, nitakuwa mganga wa kwanza. Na wakati mimi hadi gari langu lina bendera yangu.
No. Hatari sana. Hii nchi ngumu sana. Kuna watu bwana ni wapumbavu sana. Na watabaki kuwa wapumbavu kwa sababu hawaelimiki
Na ujinga wao.
na ujinga wao.
Unajua kuna mpumbavu na mjinga. Kwa wakati kuna mmoja hapo kidogo anawaga anaelimishwa, mwingine hata ukimuelimisha haponi.
Hawaelimiki.
Nani ujambo?
Mambo vipi?
Salama, mi niko Kenya.
Mimi nakuona.
Eh?
Karibu.
Asante. Daktari, nimekuomba unisaidie ninunue dawa au nitibu.
Haya, watakuchukulia.
Eh?
Sasa ununue dawa au tukupe dawa? Sema daktari hapa tunazo dawa, sio ununue.
Sasa anataka hela au anataka dawa?
Nina shida ya kifua, Sultan.
Sie tuna dawa.
Ah. Nataka dawa, hataki hela huyo.
Haya, daktari, nipe dawa basi.
Ah, chukua namba za madokta hapo tukupe dawa.
Haya.
Huko Kenya wewe eh?
Yuko Kenya.
Eh, niko Kenya. Niko Kenya. Kenya tunakutambua daktari.
Na mimi nakuja huko Kenya huko.
Eh, huku tunakutambua.
Na mimi situmie kitambo tu, wala usijali, najua mwanitambua huko.
Ai, twakutambua vibaya sana.
No,
Eh?
hatari sana.
Si ulisema juzi unakuja Kilimani? Kwa nini ulikuja?
Ya, nilikuwa na kazi fulani, nilikuwa sijazimaliza kidogo. Gari yangu ilikuwa service. Leo ndo nimemaliza service leo.
Sasa utakuja?
Ya, nakuja ya.
Haya, tunakungoja Nairobi daktari, huku tunakutambua.
Usijali,
Haya,
tuko pamoja.
sawa.
Pole pole pole.
Mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania nzima. Mama, mimi ninakwambiaje? Mama, wewe chapa kazi. Alafu mama, katika hii dunia huwezi ukapendwa na wote mama. Alafu hiyo nafasi uliyoko mama ni nafasi kubwa. Hata chizi mwendawazimu anatamani akae hapo na yeye. Wewe unafikiri kuwa rais mchezo? Kuwa rais umeweka historia mpaka kizazi chako na kitukuu chako na kitukuu chako kinachoenda tukuu chako wewe.
Jambazi linamtaja Mama Samia, anafikiria ndo pa kujifichia huko. Mganga hana hata kijini cha kuweza kumuonyesha kama yeye kweli pale wameingia majambazi, yeye si mganga, si aonyeshe wasi watu tuone, au sio bwana?
Eh, ndo kweli.
Sultani, yes amesema majambazi wameingia na yeye ni mganga, ana kioo cha kuona matatizo ya watu, anashindwaje kuwaona watu walioingia pale
Eh, eh.
kama sio yeye kweli? Si aonyeshe eh?
Ah, ila ni vizuri kwa sababu yeye alisema yeye ndo Tanzania nzima, yeye ndo mganga pekee, na alisema yeye ndo tajiri kuliko waganga wengine wote.
Yeye ndio namba moja eh? Eh,
Kwa maneno yake alikuwa ananiambia kwamba yeye ndo Tanzania nzima, yeye mganga pekee na ni mganga tajiri kuliko waganga wote, na mganga mwenye dawa kuliko waganga wote,
eh, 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 eh.
eh? Na siku ile anakushambulia pale, anacheka, nikamwambia acha hayo maneno, usiongee sana, acha, punguza mdomo.
Ah.
Sasa
Ah.
hapa inabidi ni wewe na swaiba yake wa karibu,
Wewe usituambie sisi tuwe makini wala tuwe nani. Sisi wote tuko makini kuliko wewe unavyojua.
anaosema huyo nani kwanza,
Sawa? Wewe unafikiri kuna mtu anayeogopa hapa
anaosema yeye mwenyewe yeye nani kwanza,
eh?
eh? Na wewe una dawa kuliko waganga wote Tanzania.
Nikisema nimesema, hakuna mganga yoyote Tanzania eh?
Waambie sasa, unatakiwa uwaambie kila sehemu kuna kamati ya ufundi. Sasa kuna makamati ya ufundi, Manyonyoso waambie waelewe maana ya kamati ya ufundi.
Wewe unajua nini wewe? Wewe mtoto hata uchawi huna. Jamani ye. Ah,
Kashika mtaalamu kashika shavu, yeye kashika shavu tu.
hey, Mandai, hali yako bwana Mandai?
Safi bana, kwema.
Wema kabisa ndugu yangu, habari za wewe?
Safi bana, Sultani mzima.
Zima kaka, heri
Heri, mambo yanakuwaje?
habari ya toka siku ile tulikuwaga Ndo leo tena nakuona. Toka siku ile namwambia acha maneno mengi.
Mwambie bana, watu hawajuagi.
Ndo leo nakuona na wewe ulienda wapi ndugu yangu?
Vijana bwana, naonaga vijana wamekuwa nidhamu imekuwa ndogo, ndio maana wao wanakaa pembeni.
Kwa sababu vijana wana wenyewe wanajua uganga wanao wao, hela wanazo wao, utajiri wanao wao.
Niseme kitu kimoja, Tanzania hii
Sikilizeni hapo.
Sana.
Sikilizeni kwanza, nyamazeni.
sio kwamba nadharau wengine, hapana. Kwa nini nasema leo na sijasema siku zote, na siku zote nipo nafundisha dawa, naelekeza dawa na mpaka naigua sana. Mimi nasema tu kweli, Tanzania hii mimi sijaona mtu anaweza kushindana na mimi kuhusu dawa. Yaani kusema kuhusu dawa bana, dawa hizi Tanzania mimi sijaona kiukweli, kiukweli, wallahi na hapa, kama yupo niambieni ni nani, na kama yupo mwambieni aje tushindane, na kama yupo asiogope. Unajua sometime lazima ulete changamoto kwenye industry ili watu waamke, kama jinsi nilivyoamsha madaktari wengine walikuwa waonyeshi dawa, lakini sasa hivi wanaonyesha dawa, kwa hiyo tunaenda kwenye mstari. Sasa mimi nachokonoa, yule anayejua anajua dawa, apinge kauli hii. Tanzania nzima, Tanzania nzima hakuna awe mganga awe sijui mtu gani anayejua dawa. Kama yupo labda simjui, lakini nimeshaangalia waganga wengi Insta, YouTube, nimevuruga kote. Mimi nina haki ya kusema Tanzania nzima, labda kama siwajui, lakini kama ninawajua mimi kote, hakuna kushindana mimi wa dawa, hata huyu mmoja, hata mmoja. Na kama yupo kauli ameichukia, aje, tunaweza tukashindana hata live tu, kwa sababu wapo watu wateja, wagonjwa, wapo watu wana matatizo chungu mzima, tukawa live, akaja hata mtu yoyote, bwana, mimi nina shida, mimi nimuelekeze dawa na yeye amuelekeze dawa.
Sasa wewe kwamba hebu naomba niulize kitu kimoja. Dawa yoyote katika hii dunia huwa anabariki Mwenyezi Mungu peke yake, sio mwanadamu. Wewe unawezaje kusema eti Tanzania nzima we ni Mungu? Ndio maana nawaambiaga sasa wewe umepulizwa tu kidogo umepeperuka, alafu bado unasema wewe Tanzania nzima. Je, wangekutana huyo wa Dar es Salaam tu mmoja tu, shughuli unayo. Je, wangekutana wa Tanzania nzima ingekuwaje? Eh? Wewe wa Tanzania nzima. Eh? Eti wewe wa Tanzania nzima, wewe Tanzania nzima wakila Mandai.
Mandai
Mandai, umesikia huko Tanzania nzima. Eh?
Mandai anasikiliza kwa makini, anatafakari.
Eh? Tanzania nzima,
Mimi nilisikia hiyo, lakini nikaona kwa kuwa dogo nidhamu imekuwa ndogo, nikaona wacha nyamaze tu.
Tanzania nzima kuna mashehe, kuna baba zake, babu zake, watu wameanza uganga, yeye hakuzaliwa.
Hata mimi niliamua.
Leo hii eti Tanzania nzima, labda Tanzania nzima kwa uganga wa mauaji, sio kwa uganga wa kawaida. Eh? Eh? Sasa Tanzania nzima kumbe una lolote. Kumbe watu unatupa vikombola, vikombola vinakurudia mwenyewe. Watoto wanatutumia makombola, makombola yanarudia wenyewe, tunaonekana sio wabaya. Mimi bwana, ukinitupia kombola, kombola linakurudia mwenyewe. Eh?
Mimi nilijua, mimi ninavyojua Bwana Sultani, Bwana Manyaunyau,
Eh.
Ndio.
mimi ninavyojua hizi kazi ya tiba, kwa mfano umehamia kwenye kijiji ambacho wewe unataka kufanya kazi yako,
Mm.
watu wa kwanza kukutandika ni waganga waliozunguka eneo hilo.
Naam.
Mpaka udhibiti au waganga washindwe kukupiga ndio utaweza kufanya kazi.
Sasa ukiingia kwenye kijiji alafu kaona kwamba wale wote uliokuta pale hawana kazi, ndio kama haya yanakuja kujitokeza, kwa sababu kwenye hizi kazi adui namba moja ni mganga mwenzio, adui namba mbili majirani, adui namba tatu yule anayeroga kwa ajili ya kuwaumiza wagonjwa.
Ni kweli.
Sasa umefika unataka umkanyage mganga mwenzio, matokeo yake inakujaje sasa?
Na hapo unakuwa huna nguvu za kutosha.
Inakuwa shida.
Alafu una nguvu za kuchosha, ndio hapo tatizo linakuja hapo. Kwa hiyo kuna changamoto ziko kama hivyo.
Hapa anakutumia sana.
Mimi bahati nzuri yule bwana mdogo ni kama ilivyo nani juzi baada ya kupata changamoto zile alinipigia. Niongelee vizuri tu, kwa sio vyema sana kuzungumza, na bahati nzuri mpaka jana nilienda kumuona, lakini nidhamu yake ni ndogo, nidhamu yake ni ndogo kiukweli. Kazi hizi inatakiwa tuheshimiane. Hakuna mganga mdogo kwenye hizi kazi na hakuna mganga mkubwa kwenye hizi kazi.
Polisi wanamtafuta.
Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimiana, kila mmoja wako wengi anaacha kutafuta content yake, anaingia kuanza kumshambulia mtu. Kuna mwingine yupo yeye kazi yake kushambulia.